Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tupo kwa ajili ya kusongesha baadhi ya habari za kiburudani. Of course, nilisikiza kipindi kupitia EFM cha my brother Jabir na kile ambacho wanazungumza na wasanii wa zamani na vitu kama hivyo. Of course, nilibahatika kuisikiliza interview ya Taji Liundi, yule ambaye alikuwa ni mtangazaji mkongwe na ndio imeelezwa kwamba ndio alianzia kutangaza mambo ya Bongo Flava na nini. Of course, baada ya kusikiliza, kuna moja ya kitu ambacho alizungumza kimetrend sana, ni baada ya kusema Biggie sasa hivi amestuck, ameganda. Yani ametulia, haendi mbele, hashuki, amebaki pale pale, amestuck. Hiyo issue imeenda viral sana na watu wengi wameipokea kwa mitazamo tofauti tofauti. Unajua Taji Liundi ni mtangazaji mkongwe na ni mtu ambaye anaheshimika sana kwenye industry ya utangazaji Tanzania. Kwa wanapozungumza jambo kama lile, watu wengi wanazingatia, wanawaza kwa nini anasema amestuck. Mimi nikamsikiliza, lakini hili baada ya kufanya research yangu nimegundua ni kweli, ila sio peke yake. Wasanii wote wakubwa, majiant wa muziki Tanzania wamestuck. Wamestuck. Na majiant wanajulikana obviously ni wawili, ni Platnumz na Kiba, wote wamestuck. Na wao wameliona hilo na ndio maana wameenda kwenye kuinvest kwenye vitu vingine. Yaani hiyo kuinvest kwenye vitu vingine nje ya mziki ni alarm kwamba even wao wameona hilo kwamba yo, kuna muda hatutakuwa hawa, kuna muda tutakuwa watu wa kawaida, kwa sababu tushatengeneza mfumo wa kutengeneza pesa na kuendelea kuzungumziwa. Tutafanyaje? Tufungue business zingine nje ya mziki, ila zimezalishwa na mziki wetu. Yaani kuonyesha watu mafanikio yao. Even pia hii ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo wakaamua kufungua biashara zingine ili kuendelea kumaintain, kwa sababu wao wanajua, sio kwamba hawajui, wanajua. Na ndio maana even pia wamekosa hata ile nguvu, na ndio maana ukaona nyimbo zinazo trendi katika nyimbo 10 unakuta nyimbo 2 au 3 zimetoka kwenye mfumo wao, zote wenyewe hawahusiki kwa asilimia moja ama nyingine. Lakini sio Tanzania tu, even ukienda Nigeria leo wasanii wakubwa Davido, Burna Boy, Wizkid wamestuck, wameganda kama anavyosema vile vile Taji Liundi. Wameganda kivipi? Mimi ndio nakuja kukueleza wameganda kivipi. Nitaanzia nyumbani kwanza Tanzania, halafu niende Nigeria nizungumzie na Afrika. Wasanii wakubwa why wameganda? Kwa nini Taji Liundi alimzungumzia Biggie kama ni msanii aliyoganda? I think ndio issue alioulizwa yeye kuhusu Biggie, aliamua kuzungumza hivyo. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wote wakubwa Tanzania wamestuck. Imefika kikomo. Yaani wamefika sehemu wao wamesema you know what, hii ni alama mbaya kwetu. Unajua wakati mimi nazungumza mwanzo, watu wengi walikuwa wanakuja na wanataki sana, kwa sababu I know ni mashabiki, watu wanawapenda wale watu, wanaumia, lakini hawataki kuambiwa ukweli kwa sababu ukweli unauma. Ukweli ni kwamba majiant wa mziki wetu Tanzania wamestuck. Na ndio maana leo anaweza katokea msanii kama Chino akatrendi nchi nzima. Zamani haikuwa hiyo. Wanaweza wakatoa wasanii nyimbo kama kina Chino, akina Dayo, wakina J Melody, sio kina Mario, wakina Harmonize, nyimbo zao na zikafanya vizuri ndani ya miezi 6 au miezi 8. Halafu hao majiant hakuna wimbo wao hata huu hata mmoja. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna room kubwa sana kwa wasanii wetu wachanga, waache uoga. Huu ni wakati wao. Hawa wasanii wakubwa wameshafanya yao, lazima tuwawekee heshima na respect. Tunapokuwa tunaongea sio kwamba tunawataka, tunaona wameyumba, no. Hawa ndio wasanii wenye mafanikio zaidi kwenye mziki wa Afrika Mashariki currently. Huwezi kupinga hilo. Hatuwezi kuitoa heshima yao. Hawa wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Leo mziki wa Bongo Flava umekuwa taasisi, msanii anakuwa kama taasisi, sio kama zamani. Ni kupitia wao mapinduzi walioyafanya. Msanii anakuwa taasisi, msanii ana cameraman ameajiri kisheria. Msanii anakuwa na managers, sio mmoja, wawili, watatu, wameajiriwa na wanakula kupitia yeye.
Msanii anakuwa na stylist kupitia yeye. Msanii anakuwa na director kupitia yeye. Msanii anakuwa na producer kupitia yeye. Msanii anakuwa na wasanii, I mean label, kupitia yeye. Msanii anakuwa na media kupitia yeye. Ukija kuangalia wamebeba kundi la watu, kundi kubwa sana la watu, which is hakuna msanii aliyewahi kufanya hivyo nyuma, kubeba kundi la watu hivi. Wote wanakula kupitia yeye, kupitia mziki wake, kupitia talanta yake. Na ndio maana nimesema hawa ndio wasanii wenye mafanikio zaidi. Hatuwezi kupinga hilo. Ila ukweli ni kwamba currently wamestaki kwenye mziki na imechagizwa na vitu vingi. Huenda wameamua kuwekeza kwenye vitu vingine, sio kitu kibaya. Na mimi nimesema wao wameliona hilo na ndio maana wana invest kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kuna engo nyingi sana ambazo zinaonyesha wasanii wetu ni ukweli ni kwamba wamestack. Na kustack kwenye game kupo. Unaelewa? Kupo. Sio kwamba wafanye mziki, wanafanya mziki na ni mzuri sana, ila sio mziki ambao unaingia kwenye competition, sio mziki wa ushindani. Tunapozungumzia kustaki ni ndani na nje. Even hata mziki wao wanaofanya sasa hivi sio wa ushindani yani. Ni mziki ambao wanaofanya kweli mzuri, mashabiki wanaenjoy hapa, unaelewa? Ila sio mziki wa ushindani kabisa kwamba yo naweza nikamweka Rema hapa, nikamweka nani, nikamweka nani, nika compete. No, sio kweli. Lakini kingine ni kuwa option. I think hii ndio point kubwa sana. Kuwa option maana yake nini? Even hata kwenye show, kama ushawahi kusikiaga watu wameenda kwenye show wanasema kama fulani atakataa mchukue fulani, unaelewa? Hiyo ni option kwamba fulani akikataa mchukue fulani. Lakini leo nikuulize swali moja. Asipokuwepo Big, asipokuwepo Kiba, show nchini zinafanyika hazifanyiki? Zinafanyika tena kwa asilimia kubwa sana. Tena show zinafanyika, yani unaweza ukahisi labda hawapo kwa sababu imeshakuwa kuna option, kuna wasanii wanaofanya vizuri wengi. Na hiyo ni ukuaji wa game ya Bongo Flava. Swala la wasanii wawili au msanii mmoja kurani yuko peke yake ni swala ambalo tumelipigia kelele sana, lakini nao tuna option ya wasanii wengi. Yaani unaweza kwenda kwenye tamasha kama Fiesta, wao wakubwa wasiwepo na tamasha linafanyika na linakuwa kubwa. Lakini zamani ilikuwa tamasha linaandaliwa, asipokuwepo msanii mmoja wapo kati yao watu wanaumia, kwa nini fulani hayupo? Hata angekuja fulani. Lakini nao watu wanafanya show na hata wasipokuwepo it's okay. Kweli ni kwamba sasa hivi nyimbo ambazo zina trendi sana kupitia wao ni zile ambazo zipo kwenye kolabo. Ukimwangalia Kiba kuna huku, unanielewa vizuri eh? Ukija kwa Bigi huku kuna nyimbo na G Warawara, kuna hii ameshikisha kina Mr Blue, unaelewa? Lakini ukija kwenye nyimbo zao wao kama wao, unazitafuta ambazo zimefanya vizuri, kuvuta nyuma Alikiba au kutenda kukutana na ya Laiti. Lakini ukija nyuma huku Da na Nandy ndio nafanya vizuri sana. Ukirudi nyuma Alo, unaelewa? Sio kiivo yani, unajua sio kiivo vile tunavyomfahamu. Ukija uangalia Sumu na Omari collab pia, you understand eh? Yani ngoma ambazo unakuta kasimama peke yake ndio unakuja kushuka muda kweli, unakutana na Mahaba miezi mingapi imepita nyuma kule, you understand? Unajua kama ulikuwa unafanya vizuri alafu wewe mwenyewe unajua mbona sasa hivi napigwa sana, madou wananipiga sana, ile confidence inaanza kupotea. Sasa ili urudishe confidence utaanza na makolabo, ushirikisha watu na nini. Sasa ile confidence kwanza kupongea ni red nini wanaita red light, red light, yani ile ni taa nyekundu ambayo lazima kwako uwe na fear, uwe na uoga. Sasa ule uoga ndio unasababisha even kuna vitu na vipania tu vya kawaida. You understand? Kwa hiyo wana wakati mgumu kiukweli, na mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu wamefanya mengi, wamefanya makubwa sana. Kwa hiyo even Taji Lundi ninavyosema kuna baadhi majanti wamestack, ni kweli, lakini wamefanya vitu vikubwa sana bro. Yaani kazi ambayo wameifanya ni kubwa sana. Sometimes pia ndio maana wana invest kwenye vitu vingine. Even wao wanajua nini kinakuja, ndio maana wanakuwa wanawahi kuinvest kwenye biashara zingine ili waendelee kusustain kwenye maisha. Unaelewa? Hiyo nimetolewa kwa Bongo. Lakini kwa Nigeria pia unawataja wasanii kama Wizkid, Burna Boy, kutoa City Boy ya Burna Boy, nyimbo zingine ambazo kutoa ile Diamond ya Wizkid, Feels Unavailable ya Davido, zile ambazo zilikuwa kwenye album Kiukweli muda umepita, miezi 7, miezi 8, 9 huko ni muda mrefu sana. Sasa ukija kuangalia muda wote nini kinafanyika, unakutana na madogo wengi wanafanya vizuri, akina Tyla, akina Ayra Starr, njoo kwa Asake, you see? Yaani unaona kabisa yani wale wenzetu nenda kwa Rema. Unaelewa? Yaani ukiona wasanii wakubwa hawa majina yao ndio wanawabeba, akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, majina yanawabeba even hata mashow wanayoyafanya kwa sababu wana mahiti, wana manyimbo makubwa. Ile ukija kwenye uhalisia wanapigwa sana na madogo. Huo ndio ukweli. Akina Burna Boy, akina Wizkid wanachapwa sana na madogo wengi. Even hata City Boy ya Burna Boy na nyimbo ya mwisho I think ni Diamond ya Wizkid, inaitwa Diamond. Nyimbo zao sio za kureti kiivo kama Water ya Tyla. Unaelewa? Sio kureti kama nyimbo za kina Qing Madi, American Love hii ambayo ndio ina trend inafanya vizuri sasa hivi. Sio kureti kama nyimbo za kina Asake, kina nani, you see? Yaani kuna wasanii wamekuja wanafanya vizuri, wanafanya poa sana. Even wao pia wanakuwa sasa hivi kuna madogo wengi wanapiga kazi. You see? Kija kuangalia kote wamefanya vitu vikubwa sana na huenda wao pia ni time ya kurefresh, kuremind. Unajua, acha akili pumzike alafu nakuja na jambo jipya. Mimi ndo naamini hicho kwa sababu naamini fanbase zao ni kubwa sana, akina Alikiba au akina Biggie, akina nani, fanbase zao ni kubwa sana ambao wanaweza wakaja na chochote na wakafanya vizuri. Ila ukweli ni kwamba kuna namna yani wao wameanza kupata alarm ile red light kwamba yo kuna watu wanakuja kuchukua kuiteki Bongo Flava. Ila shida ni kwamba waliopo kwa Tanzania, waliopo sio, yani hawatishi. Huo ndio ukweli. Yaani unajua kuna generation inakuja msanii anatisha, unasema do, huyu jamaa atafika mbali. Hiyo ndo nahisi nawapa confidence ya majanti. Akina Biggie, akina Kiba wanapata confidence kwa sababu hawa madogo waliopo yani sio wanatisha kiivo. Yaani unajua, yani ni madogo ambao wanafanya muziki wa kubahatisha hit song yani. Yaani hawana consistency kama wao walivyokuwa. Unajua wao walikuwa na consistency, kila ngoma katoa ni moto. Wao kwenye ubora wao, yani kwenye ubora wao walikuwa ni wakali sana. Sasa hawa madogo waliopo hawatishi kiivo. Ukimwangalia mtu kama Harmonize katoa hiti muda kweli ya nini ile Single Again. Ukija angalia zote the rest nyimbo za kawaida hazitishi. Ukija muangalia Ray Vanny the same, Marioo the same. You see, yani unaona kabisa wale majanti ndio kitu ambacho wanajivunia, unaona sisi kweli tumefanya kazi, lakini hawa waliopo hawatishi, wa kawaida sana. Unaelewa? Yaani wa kawaida, ngondo kitu ambacho wao wanapata confidence. Ukweli ni kwamba hawa wasanii wachanga wana nafasi sasa hivi. Msanii atakayejitahidi akafanya vizuri ameenda. Yaani atakayejitahidi kufanya vizuri ameenda. Lakini sio wasanii wa kutisha, hawafanyi mziki consistency, yani kwamba wanatoa mahiti yani kama wao walivyokuwa. Tunaelewa? Ukija kuangalia My Number One, yani walikuwa na consistency, ukiangalia ngoma zao yani man, what can I say? Kiukweli. Yani nyimbo walikuwa wanatoa, kila nyimbo ni hit. Kila collab unakuta akatoa ngoma na P Square hit, katoa ngoma na Hatred hit, katoa ngoma na Neo hit, katoa collab si na nani hit, unakuja za kwake peke yake hit. Yani walikuwa wako kwenye consistency nzuri sana ya kutoa ngoma ambazo ni hit. Lakini nao hawa waliopo ambao tunasema labda wanakuja kuchukua nafasi ya hawa majanti wetu waliopo kwenye game, ambao tunaona kama my brother Tajilula alivyosema kuna kwa Mestak, ambao tunaona wanakuja kuchukua nafasi, hawatishi. Yaani msanii akatoa hit mara moja kwa mwaka, hizi nyingine ni za kawaida. Wao hawa majanti na mzungumza Kiba, Mondi, kwenye ubora wao ilikuwa kila ngoma ni hit. Yaani watu wanasubiria tu atasiwe natoa ngoma, akisema natoa ngoma, kile kibwagizo cha kutoa ngoma kwanza kina trendi, you understand? Kwa hiyo wasanii hawa kuja kufika kwenye level hiyo, yani naona yani ndio kitu ambacho hawa wanapata confidence. Inawezekana kweli wao wameona red light kwamba yo sasa ni muda wetu wa kuwekeza kwenye vitu vingine, mziki kama madogo wanakuja vizuri, lakini madogo pia hawatishi, madogo wa kawaida. Yani unafanya mziki kwa mazoea, yani mziki wa kawaida, sio mziki wa competition, sio mziki wa ushindani. Nikija kukwambia leo newcomer au upcoming artist ambao wapo kwenye competition, unaona watafika mbali, nitajie ni nani, wewe mwenyewe unaanza kulodi da nani da nani. Huoni upcoming artist ambao wanakuja kutisha, huoni. Kwa mfano unazungumzia kwa mfano wasanii kama Nigeria leo, Tyla yule katoa Water, lakini ukiangalia umeona ngoma nyingine ya Tyla kali, muangalia Asake, unaelewa?
Yaani kuna ile kama wasanii wanaokuja wanatisha. Kuna watu wanaitwa King Madi, huyu King Madi American Love, angalia voice, angalia vocal, unaona kabisa huyu msanii akija kutoa ngoma lingine ni noma. Mwangalie Tems alivyokuja. Yaani Tems ulikuwa unamuona anatoa ngoma, lakini unaona Tems ni msanii ambaye anaenda mbali. Mwangalie Rema. Rema anatoa ngoma, wakati anakuja kwenye game unaona kabisa dogo atakuwa tishio. Anatoa ngoma unaona anakuwa na consistency ya kutoa hit song, consistency ya kutoa ngoma kali ambazo zinapendwa. Angalia Ayra Starr leo. Nilikuwa namuona Marioo ni msanii ambaye anakuja ku take over. Mimi, Harmonize, yaani ni wasanii ambao nilikuwa naona kabisa hawa wanakuja kuikamata hii game, lakini ukiangalia even wao nao hata wao confidence inapungua. Msanii akitoa hit moja anapambana kuja kui break ile hit, ana struggle. Hit moja ana struggle, nitatafuta wimbo gani ni break hii hit, lakini sio kama wenzio. Alikiba anatoa Mwana Dar es Salaam, hatujakaa sawa, Seduce Me hit, hatujakaa sawa, si ngoma gani, you understand? So ukija kuangalia kwa wasanii wetu kiukweli wana kazi ya kufanya, ila nafasi wanayo. Mwangalie leo Chino Wanaman. Chino Wanaman alitrend sana, alitrend sana, lakini moja ya kitu ambacho kimemuyumbisha, amefanya kolabo nyingi ambazo zingine hazina msingi. I know kwa sababu wanapambana na tafuta tobo kwamba kila ngoma inawezekana ikaja hit, inawezekana ikawa hit, lakini ukweli ni kwamba watu wanakurate vipi? Ulitrend sana, ungetakiwa kumaintain ile thamani waliokupa Watanzania, lakini akafanya kolabo nyingi ambazo zimempunguza credibility, yani zimempunguzia thamani, anaonekana cheap yani. You understand? Yani leo anaweza akatoa ngoma lakini watu hawashtuki. Hata ukienda kwenye maklabu unakuta ngoma zake chache zinazo trend kama zamani. Thamani inapungua unapokuwa unaonekana kila sehemu, yani kila kona wewe unaonekana, unaonekana kuwa cheap sana. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya wasanii ambao ulikuwa unaona wanakuja kufanya vizuri, nao yani wana struggle, you understand? Yani wana struggle sana ku maintain, ku sustain, yani kuendelea kubaki pale pale. Ila cha kumalizia ni kwamba siku ya Ijumaa tulizungumza kuhusiana na media ya Alikiba bwana, Crown, kwamba ipatikane. Nimeona comment za watu, reaction za watu imekuwa kubwa sana nini. Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa nakumbusha kwa sababu hii this is a business na huyu ni msanii, na nimeona jana ametoa kauli, Alikiba akatoa kauli for the first time kuhusu na media yake, amesema kuna surprise anaiandaa. Sasa mtu ananipinga mimi, anaona mimi naongea uongo, nimekosea kuongea, lakini Alikiba angekuja kuongea hiki. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine kupitia recap yetu imemfanya Alikiba kutoa kauli kwamba yo, kuna surprise naiandaa, subirini. Unaelewa? Kwa mimi sikuwa na makosa mpaka Alikiba yeye mwenyewe katoa kauli kuna surprise. Shout sana kwa my brother Rick. Jana nimeona waandishi walikuwa kwenye mechi yao ya Ramadhan Cup, ndo Alikiba alikutana na waandishi wakamhoji pale, amesema kuna surprise anaiandaa. Kwa hiyo yeye pia alikuwa anahitaji hii demand, alikuwa anahitaji hii situation ya watu kulalamika, alikuwa anaitaka, ndio kauli yake. Sasa mtu mwingine anakuja ananiponda mimi, oh nini? Mimi nimezungumza kitu ambacho kipo. Yeye mwenyewe kathibitisha na akasema alikuwa anahitaji demand na anakuja kufanya surprise. Shout sana, nimeona pia radio yake inapatikana online. Ukiingia online Google wapi, ukiandika Crown FM na nini unaipata na unaisikiliza. Kwa hiyo unahisi kuna vitu ndio maana nimesema kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa ila vinamaliziwa. Ila mimi ya concern yangu ilikuwa ni kwamba kulikuwa na uharaka gani, tungeandaa vitu taratibu alafu tunakuja kufanya boom kama bomu linalipuka, lakini kumbe ilikuwa ni plan. Amesema alikuwa anahitaji hii demand na kuna surprise anaiandaa. Kwa hiyo shout sana kwa Alikiba na timu yako, kwa sababu I know the way mnavyopambana kuweka hewani, mashabiki wanataka kuona media inafanya kazi, na wewe umeeleza kwamba ulikuwa unahitaji hii demand, yaani unataka kuona watu wana shauku hii, ulikuwa unaitaka kuona yo, kumbe watu wanataka kumbe watu wanakihitaji kumbe watu wanataka kuona kinafanya kazi kumbe watu wanaumia ambavyo haifanyi kazi. Wewe mwenyewe umeeleza ulikuwa unahitaji hii demand, lakini nyingine umesema kuna surprise unaiandaa. Kwa hiyo even sisi tunasubiri surprise tu, kwa sababu sisi ni watu wa media na tunazungumza hivi vitu. Kwa hiyo shout out sana my brother, na nimeisikiliza kiukweli, mimi nimeisikiliza. Nimeingia Google nika search pale Crown online, iko online.
Muda wote popote pale. Ina maana hata kama mtu akiwa Marekani, akiwa Uingereza, akiwa South Africa, akiwa wapi, anaipata, akiwa Mwanza, akiwa Dodoma, tofauti na zile frequency za kwenye radio ambazo ni mikoa sio ya pwani tu, Zanzibar, Dar es Salaam 92 nukta ngapi. Sasa hii unaipata popote duniani. Ndio advantage ya digital. Na biashara sasa hivi imehamia kwenye digital. Yaani mtu anataka kukaa kwenye gari, ana bando lake, yuko nyumbani, yuko ofisini, hana radio, lakini anaingia online, ana search radio yako, anasikiliza kipindi. Ndio dunia ilipohamia sasa hivi. Na Tanzania tuna media nyingi ambazo ziko online. Shauri sana kwa watu wote wawekezaji ambao wamepeleka media online. Kwa hiyo sasa hivi biashara iko digital, iko online. Yaani wewe ambao hutaki kuendana na online, wewe unakosea, sio dunia yako hii. Kwa hiyo nimeisikiliza kiukweli, nao inapiga miziki. Inapiga miziki, unasikiliza, iko ina sound fresh. Yaani quality ya sound iko vizuri kabisa. Nimesikiliza, nimejaribu kucompare na baadhi ya media, nimeona yes. Yaani ndio inaanza, lakini quality yake ni kubwa sana ya sauti. Hivyo unavyosikiliza, unajua ukisikiliza radio A, B ambazo ni kongwe na unasikiliza yenyewe huoni tofauti, unahisi kama zote za zamani. Kwa hiyo I'm happy kuona maendeleo kama haya kwenye tasnia yetu ya habari. Mimi na furaha. Naelewa, mimi furaha yangu ni kuona hii tasnia yetu inapiga hatua, maendeleo, vijana wapate kazi, tupate habari kwa wakati husika, tupate habari yenye quality, tupate watu wabobezi kwenye mambo ya media, tupate habari za kiuchunguzi. Unaelewa? Yaani kuna vitu vingi tunavihitaji, tupate wachambuzi wengi kwenye burudani, tupate wachambuzi wengi kwenye michezo, tupate watangazaji wakali, you understand? Kwa tasnia inavyoendelea kuwa, media zinakuwa nyingi, ubora pia unaongezeka, creativity inakuwa kubwa, kwa sababu watu hawataki vitu vifanane. Kwa ndio maana I'm happy kusikia hivyo na nimeona iko online. Shout sana kwa Alikiba na timu yako nzima. Crown ipo town sasa hivi inasikika, ukiingia online mtandaoni unaipata, unasikika. Quality ya sauti nzuri, wanapiga miziki ambayo unaipenda. We are happy. Kwa kiukweli nilizungumza na I think kimefanyiwa kazi. Mimi am happy kiukweli. Think kimefanyiwa kazi, kitu kipo online, chombo kipo on air. Au sio bwana? Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar,